Asubuhi ya leo nataka kuongea juu ya the magnet of the heart. The magnet of the heart. Wengi wetu tunajua magnet ni kile chombo ama chuma ambacho kinaweza kuvuta vyuma vingine. Many times we find magnet kama kwa speakers na kwa equipment zingine ambayo iko na uwezo wa kuvuta vyuma vingine. So ninapoongea juu ya the magnet of the heart, nataka kumaanisha kwamba moyo ulio na uwezo wa kuvuta baraka za Mungu, moyo ulio na uwezo wa kuvuta baraka za Mungu. Let me read Daniel chapter 9. Daniel chapter 9 from verse 20. The Bible says, while I was speaking and praying, confessing my sin and the sin of my people Israel, and making my request to the Lord my God for his holy hill. While I was still in prayer, Gabriel, the man I had seen earlier in the vision, came to me in swift flight about the time of evening sacrifice. He instructed me and said to me, Daniel, I have come to give you insight and understanding. The Bible says, look at the verse 23. As soon as you began to pray, an answer was given which I have come to tell you, for you are highly esteemed. Look at that. For you are highly esteemed. Therefore consider the message and understand the vision. Here the Bible says, as soon as you began to pray, an answer was given, which I have come to tell you, for you are highly esteemed. Yaani Biblia inasema ya kwamba wewe Daniel ulipotuanza kuomba, maombi ya majibu yako yaliweza kutumwa. And the reason majibu haya yalitumwa wakati tu ulianza kuomba, it is because you are highly esteemed by who? By the heavens, by God. Because who was answering? Who was sending the answer to his prayer? It is God who was responding to the prayers of Daniel. And that means God esteemed Daniel that as soon as he began to pray, God sent an answer to his prayer. As the Bible says, even before you call, I'll answer. That means I'll be watching to see whatever you desire, that I may be able to fulfill it. What can God cause a man to desire something? And even before he starts praying, God is trying to send an answer to the desires of that man. I want to tell you this morning, before God does any serious business with any man, he will always check on their heart. He will always check on your heart. God is interested to see what is driving you. What is your intention? What is your motive in all this? God will try to understand the design of your heart. Because the Bible says in the book of Jeremiah chapter 17 from verse 9. Jeremiah chapter 17 from verse 9, the Bible says the heart is deceitful above all things and beyond cure. Who can understand it? I the Lord search the heart and examine the mind to reward a man according to his conduct, according to what his deeds deserve. Praise the name of the living God. The Bible says the heart is deceitful and desperately wicked. And the Bible says, I, the Lord, searcheth the heart. Mungu kazi yake. God does not act depending on the outside appearance of men. God will always search the inside of every man, na ajue kwa nini unataka huo upako, kwa nini unataka kuwa tajiri, kwa nini unataka kuwa president, kwa nini unataka kuwa governor, MP. Kuna watu hata wakijaribu namna gani, kuna nafasi Mungu hatawahi kubali kuwapatia. Hata sisi wahubiri, I have seen men and women of God ambao wako na uwezo wa kusoma, wako na uwezo wa kufunga na kuomba ili huduma zao ziwe kubwa, ili Mungu awapatie nguvu. Lakini Mungu bado ana sita sita, anasema I'm not very sure if I'm ready to do business with you. Mungu bado hajakuwa tayari kufanya the business, the kingdom business. Kwa sababu gani? The magnet, your heart can be a magnet. Biblia inasema wewe Daniel, ulipo tu anza kuomba, mbingu ilituma majibu. Daniel alikuwa katika mfungo wa siku 21, lakini Mungu hata hakugojea amalize. Mungu alisema kama ni Danieli anaomba, he is highly esteemed, apatiwe kile anachotaka. Kikizuiliwa, hata angel Michael mwenyewe anakuja in his rescue. Kwa sababu gani? Moyo wake, the motive, the passion, the intentions of his heart are very clear to God. Yeye ni mtu ambaye ako wazi sana, Mungu amemchunguza. Ha? Mungu anasema ya kwamba moyo ni mdanganyifu. Wapendwa, kama kuna ombi kubwa unaweza kuomba katika maisha yako ni kuombea moyo wako, because you can spend a lot of time, lakini if your heart is not right, then God cannot do his business with you. Ni kama siku ya leo ukisikia mume wako anataka kuinvest, ako na milioni 100, alafu aende jioni moja akuja kwambie nimepata mtu tutakayefanya biashara na yeye na hii milioni 100 na tutakuwa partners. Swali ya kwanza utakayouliza, if you are a good wife, utauliza huyu mtu unamjua vizuri? Huyu mtu unataka kufanya biashara naye ya pesa mingi, na kama sio mtu genuine, na akikuibia, na kama yeye hamtaweza kukubaliana, baadaye mkosane katika hii partnership. So swali itakuwa ya kwamba there is no one who can make a great investment with a person that you met by the roadside. Ati, oh, unaitwa Kamau, unatafuta kazi, ah, kuja, niko na milioni 100, twende tukafanya biashara. Hauwezi take such a risk. For God to do any serious business with a man, he must search their hearts. Lazima kwanza Mungu aangalie moyo wao, wanabeba nini, nia yao ni gani, makusudi ya moyo wao ni yapi. Biblia inaongea juu ya Yesu Kristo in the book of John chapter 2 and verse 24. John chapter 2 and verse 24, the Bible says, but Jesus would not entrust himself to them, for he knew all men. Can you give us in the New Living Translation? But Jesus did not trust them because he knew human nature. No one needed to tell him what mankind is really like. No one needed to tell him what mankind is really like. Hapa ni Yesu Kristo alipokuja hapa duniani. The Bible says he did not entrust him to them because he knew the human nature. Na Biblia inasema ya kwamba he did not need anyone to tell him what the human nature is like. Kwa Kwa hivyo ni vizuri ujiulize, how is the human nature? Kwa nini Yesu hakukubali kujiaminia mikononi mwao? Kwa sababu Yesu alijua ya kwamba hawa siku ya leo wataniibia, watanisifu, kesho watasema nisulubishwe. Mwanadamu ako na uwezo wa kuwa kigeugeu, ako na uwezo wa kubadilika, ya kwamba kile unachomuona siku ya leo, kesho anaweza kuwa kitu kingine tofauti. Mwanadamu ako na uwezo ya kwamba kile anachokuonyesha nje sio kile ambacho anamaanisha ndani. Nje anakuonyesha mambo tofauti, lakini ndani ni tofauti kabisa. That is the human nature. Mwanadamu ni anaweza kuonyesha tabasamu, anacheka na wewe, anakula na wewe, lakini anapanga kifo chako. That is the human nature. So Yesu alijua kwamba siwezi kujiaminia mikononi mwao, kwa sababu hawa wanadamu mimi nawajua ya kwamba vile wanavyosema wakati mwingine sio vile ambavyo wanamaanisha ndani ya mioyo yao. That is the human nature. Na kwa hivyo lazima wakati tunaongea juu ya integrity, integrity inamaanisha kwamba you are whole, you are one, ya kwamba kile ninacho ongea nikiwa kwa hii madhabahu, ukinipata kule nje utanikuta ninatenda kile ambacho nilikuwa ninasema. Lakini utakuta ya kwamba we are one thing at one time but a different thing at another time. And that is not integrity. It means you are not whole. It means you are not one. That is why unaweza kuta ya kwamba wanasiasa, mtu anasimama anaongea hivi, lakini sio vile anavyomaanisha. Taka kuwaletea maendeleo, lakini moyo wake unamaanisha tofauti. Unamaanisha nataka kujisaidia, nataka nisaidie watoto wangu, nataka niwe na jina kubwa, sina haja na nyinyi. Hivyo ndivyo wanadamu walivyo, na Yesu hakuweza kujiaminia mikononi mwao kwa sababu hakutaka mtu amwambie vile mwanadamu alivyo. Na kwa hivyo ndiposa tunaona ya kwamba when God spoke about David, I know we can read it in the Old Testament, but if you read in the book of Acts chapter 13 and verse 22, Acts 13 and verse 22, the Bible says, but God removed Saul and replaced him with David, a man about whom God said, look at the testimony of God concerning David. I have found David, son of Jesse, a man after my own heart. He will do everything I want him to do. I have found David, son of Jesse, a man after my own heart. He will do everything I want him to do. That means God is saying, I want to do a serious business. And because I want to do a serious business in this nation, I have found a man. And this man, his heart is after my own heart. He desires to do my will. Remember, God said to Samuel when he went to anoint David in the house of Jesse, when he saw Akina Eliab, when he saw their physical features, when he saw their outside appearance, and Samuel would say, surely this should be the Lord's anointed. And God would tell him, no, I don't look at the outside appearance. I look at the heart. I search the heart, because the heart is deceitful. The heart is desperately wicked. And God alone is able to search your heart of hearts. He is able to search the innermost place of your heart and understand who you are. What do you mean?
Wakati unamwambia Mungu, nataka nguvu zako, nataka baraka zako, nataka unitumie Bwana, unamaanisha nini? Kwa sababu mwanadamu anaweza kuongea kitu moja, lakini kwa moyo wake anasema kitu tofauti. Anaweza kuwa anasema, Bwana, nataka unitumie kuponya wagonjwa, lakini ndani ya moyo anasema, Bwana, nataka kuwa na sifa kubwa. So anaweza kuwa mdomo unaongea kitu moja, lakini moyo naye unaongea tofauti. And the real language of every human being is the language of the heart. It is not the language of the mouth and the tongue. The language of the mouth can be deceitful, but the language of your heart of hearts, the deepest place of your heart, God understand the language of your heart. Na hiyo hauwezi kumdanganya, kwa sababu atakuja angalie. Yeye hasikizi tu maneno yale ambayo tunayomwambia. Tunaweza kumwambia Bwana, natamani nikutumikie, lakini kwa ufupi unasema Bwana, nimeona kukutumikia mtu anatajirika haraka, kwa hivyo ni utajiri ninataka, sio mioyo ya watu niko na haja naye. Hapana, nimeona shortcut ya kubarikiwa. Hata nimeshai kusikia watu wakisema hivyo ya kwamba siku hizi kanitha niwe ratigia, ukitaka kubarikiwa ama kutajirika haraka, fungua tu kanisa. It's like another option of another business. Lakini umefikiria kwamba Mungu atakubariki katika huo uovu. You not go very far. God will catch up with you because yeye ataangalia nia ya moyo wako, unamaanisha nini, unataka kufanya nini na kile ambacho unachomuomba. Na kwa hivyo asubuhi ya leo ningependa I just make a few statements and then we pray together in Jesus' name. And I know that God is going to bless us in Jesus' name. So number one, it is very, very important to be able to take care of the state of our hearts. The state of your heart is very, very important, especially people who desire to be spiritual and walk with God. The state of your heart determines your walk with God. The state of your heart means a lot to God, because sometimes people desire to walk with God, but there is a lot of corruption. They are corrupted in their hearts. So it is very, very important for us to seek the purity of our hearts. It's very, very important to allow the Holy Spirit to search the motive and the motivation of our hearts. Ni kwa nini tunafanya kile ambacho tunafanya? Huo msukumo tunautoa wapi? What is the motive and the motivation of your heart? Na kwa hivyo ni vizuri kujiachilia kwa Mungu ili aweze kudeal na moyo wako. Nakumbuka the Bible promises that God can give you a new heart. That means if your heart was corrupted, kwa sababu Mungu anaweza kuwa kabisa amekuchagua, anataka kukutumia, anataka kukubariki, anataka kukuinua, lakini akiangalia anaona moyo wako umekuwa corrupted. And sometimes our hearts are simply corrupted because of the environment. That is why the Bible talks about be ye renewed, be transformed. The will of God for you when you come to Him is to allow Him to renew you, to recreate you, to transform you, to change you. Kwa sababu nilisema ya kwamba when we are talking about destiny, na nikasema ya kwamba the devil is the least enemy of your destiny. Number one enemy is yourself. Number two enemy is the world. You can be your own enemy. The things that you entertain in your heart, the things that you allow into your heart. If you allow the worldly patterns and designs and ways, and you are still in the kingdom, you never find your breakthrough. So lazima tukubalie Mungu aweze kusaidia mioyo yetu. God must find his place in your heart and motive. If God is going to come And use you and bless you and do serious business with you, he must find his place in your heart and in your motive. Ndio Mungu, the Bible says that it's God who works to will and to fulfill his good purpose. So whenever God is coming to partner with a man, then because he works to fulfill his good purpose, Mungu anataka afanye kazi na wewe, hata kama ni utajiri anakupatia, hata kama ni neema isiyo ya kawaida atakayokupatia, lazima ajue ya kwamba you are in partnership with him. Mungu anasema ya kwamba I know that David is going to do all that I desire to do. Mungu hakuwa na shaka, alikuwa anajua nikimuinua Daudi, yale ninayotaka kufanya yatafanyika. Kuna watu Mungu akiwainua, they are going to pursue their own business and interest, and they will not be careful about the kingdom business. Watu wengi hujifanya wakati wako na shida, wanamwambia Bwana nibariki, Bwana niinue, nipatie utajiri, nitengenezee njia, lakini wakitokea the other side hawana haja na Mungu tena, hata hawashughuliki na the kingdom business. That is why the Bible says ya kwamba aliye mwaminifu na kidogo anaweza kuwa mwaminifu na nyingi. Ni vizuri upite mtihani wa mahali ulipo, uwe mwaminifu. Mungu aone kama anaweza kufanya biashara ya ufalme na wewe, aone kama wewe ni mtu ambaye unaweza kuwa mwaminifu, ili aweze kutrust ya kwamba hata atakapokuinua viwango vya juu, he will be able to do his business with you. So lazima Mungu apate nafasi yake katika moyo wako na katika nia yako. Ukimwambia Mungu nataka kuwa milionea, nataka kuwa bilionea, nataka kuwa kiongozi mkubwa, Mungu anakuja anaangalia moyo wako, anasema na hapa huyu mtu katika nia yake mimi niko na nafasi. Mungu akiona katika nia yako, na nia yako sio kile ambacho unasema, nia yako ni kile ambacho kiko ndani ya moyo wako, na Mungu anajua kuchunguza huko ndani. So the question is, why do you want what you want? So always ask yourself that question. Kwa nini ninataka kile ambacho ninachotaka? Kwa sababu Mungu atauliza hilo swali, na hata kuuliza kwa mawazo yako, ataenda kuangalia kwa moyo wako na atajua. Atajua kwa nini unataka kile ambacho unataka. Mungu atajua because he understands the language of your heart. That is why the Bible says in the book of Ecclesiastes, do not be quick in your heart to say. So Mungu ana understand the language of the heart. That is why the Bible says, even before you ask, he will answer. Kwa sababu kuna mambo mengine, and I have seen God doing this. Sometimes sio kuomba sana, sometimes sio tu kufunga sana, unatamani jambo katika moyo wako, hata kabla haujaomba unaona Mungu ameanza kufanya, unaona Mungu ametengeneza njia. Kwa sababu gani? There is a God in heaven who understands the language of heart. He knows the intents of your heart even before you speak them with any understandable language. God can be able to pick them from the language of your heart. Na kwa hivyo, wapendwa, ni vizuri kuombea moyo wako ili your heart can be aligned with God's purpose and God's will in the mighty name of Jesus. So the prayer that turns your heart to connect with God and to be aligned with God is the greatest prayer you can be able to make. Maombi ambayo yanageuza moyo wako ukaweze kushikana Na kuambatana na mapenzi ya Mungu. Hilo ndio ombi kubwa. Kumbuka Jacob alikuwa anasema, "Mungu, sikuachi mpaka unibariki." And God broke the socket of his feet. Because anamuuliza, "Mbona unataka kubarikiwa na hutaki kubadilika? Wewe unajua wewe ni Jacob, wewe you are a deceiver. Mbona hutaki nikubadilishe alafu nikubariki? Unataka tu nikubariki, but you don't care the condition of your heart, that you are a deceiver." May God have mercy upon us this morning in the mighty name of Jesus. Because God will not judge us according to the outside appearance. He will always look into the intents, into the motives, into the design. Kuna watu, the way they are wired or the way they have been corrupted, they cannot be truthful and faithful. Kwa sababu tumeishi katika maisha na tumetoka misingi ambayo haina uaminifu, haina kuongea ukweli. Na kwa hivyo tusipokubalia Mungu abadilishe mioyo yetu, basi there can be a lot of investment but very little returns. But there is a place whereby your heart can become a magnet. That when you desire something, God does it on your behalf. Unapotamani, Mungu anakuja, anaingilia kati na anatenda kile ambacho wewe mwenyewe unachotamani hata kabla haujaomba, kwa sababu Mungu anaona moyo wako na ako tayari kufanya the kingdom business na wewe. So anasema siuitishe, siuombe, siuniite. And that is why the Bible tells us about David ya kwamba Mungu alimshuhudia na akasema, "This man is after my own heart. He desires to do my will." And you can read about David that when he became the king of Israel, he said, "I'll not enter into my house. I'll not give sleep to my eyelids until I find a place for the Lord." And when David became the king, he said to all Israel, "Let us go and bring back the covenant, the Ark of the Covenant that was neglected in the time of Saul." Just imagine, amefanyika mfalme na amesema siingii kwa kitanda, sijipatii kope za macho yangu usingizi. Watu wengi wakibarikiwa, hata vile walikuwa wanatafuta Mungu, the passion and the zeal waliokuwa nayo ya Mungu inakwisha mara moja, kwa sababu sio Mungu alikuwa na haja naye, walikuwa na haja na zile vitu Mungu anapatiana. Na Mungu anaweza kuangalia moyo wako na ajue ya kwamba nia yako ni kumtumia. Unajua kuna watu wengi wanafuga vitu ambazo hawapendi kwa sababu ni chafu. Sio kila mtu anafuga nguruwe anapenda nguruwe. Kuna wengine anafuga nguruwe kwa sababu iko na pesa, hata anaiangalianga sura yake anaichukia. Hata unaweza kusikia akisema, "Hii kitu siipendi, nakaa namna gani hapa, inanuka namna gani?" Lakini kwa nini anaifuga? Anaifuga kwa sababu ya pesa. So he doesn't love the animal. And you know the Bible says a righteous man is kind even to his animals. Huh? So kuna watu wanakuja kwa Mungu sio kwa sababu wanapenda Mungu, tai kuabudu, tai kuomba, hata hii kurukaruka. Wanachukia mambo yale neno la Mungu linasema, lakini wangetaka kuja kwa Mungu kwa sababu nani mwingine anaweza kuponya magonjwa kama haya? Nani mwingine anaweza kuinua vile Mungu anainua? Nani anaweza kubariki vile Mungu anabariki? Lakini nia yao sio kwamba wanampenda Mungu. But the Bible says David was a man after God's own heart. Pia kuna watu wanasema, "Mungu ukinibariki nitafanya," Lakini Mungu anajua hawatafanya, ni kuongea wanaongea wapendeze Mungu, lakini mioyo yao haitafanya kile wanachosema. Na kuna wengi ambapo Mungu alipowabariki akawainua walibadilika. Na? Kama Saul, Mungu alishuhudia akasema, ona vile Saul amegeuka, ameniwacha. Na kuna wakati alikuwa mdogo mbele ya macho yake. Kuna wakati alikuwa naona hawezi kuwa mfalme, lakini mimi nikamuinua. Lakini sasa ona vile amenigeuka, vile ameniacha. Mungu husikia uchungu wakati anaona watu ambao amewatoa chini, amewainua, wamemgeuka, wamemwacha. Na kwa hivyo nataka kuambia kwamba majira haya Mungu anatamani kuona watu ambao wako na mioyo ambayo ni sawa, and your heart can become a magnet. And I can tell you, you can do everything that is written in the book. Ufunge, uombe, ufanye kila kitu, lakini bado matokeo yako yawe duni, kwa sababu moyo wako uko na shida. Lazima uangalie moyo wako. Ha? Na ninajua kwamba kuna watu hufanya mambo mengi ili Mungu awatumie, ili Mungu awabariki, ili Mungu awainue. Lakini Mungu anasema, nikiangalia moyo wako ninaona unamaanisha tofauti. Yesu akasema, I could not entrust myself to them because hakuhitaji mtu yeyote amwambie the human nature. The human nature ni kusema jambo moja, lakini unamaanisha jambo lingine. Na Yesu alijua hivyo. Ha? Hata wakati Judas alimsaliti, alisema mtu ambaye natumbukiza mkate tunakula pamoja na yeye, anakaa rafiki, lakini sio rafiki. Ha? Kwa sababu mtu mwanadamu anaweza kufanya kitu moja nje, lakini ndani anamaanisha tofauti. Na kwa hivyo ni vizuri kuombea mioyo yetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Mungu ametuahidi ya kwamba yeye anaweza kubadilisha mioyo yetu. Mungu anaweza hata kupatia a new heart. Anaweza kupatia a heart of flesh. Anaweza kupatia moyo ambao ni genuine, unaopenda Mungu. Sometimes it hurts my heart kuona vile people they take advantage of God, they misuse God. Unakuta vile ambavyo watu wanatumia Mungu vibaya, wanafanyia Mungu vibaya. Sometimes when you hear the reports ya mambo yanayofanyika hata na watu ambao walio karibu na Mungu, unaambia Mungu, nisaidie, nisikuhuzunishe, nisikuumize. Mambo mengine ukiyasikia hata yanakuweka bidii, unasema hapana, Mungu nitasimama. Kama haya ndiyo mambo yanayofanyika, nitasimamia jina lako, nitasimama kwa utukufu wa jina lako. Si Mungu ajipatie watu katika kizazi chetu ambao the language of their mouth and the language of their heart, they are the same. Unaposema, Lord, I love you and I desire to serve you with all that I am, with all that I have. Hivyo ndivyo unavyomaanisha. Haumaanishi tofauti ya kwamba Mungu nibariki nijisaidie, Mungu nibariki na ukinibariki nitakuacha, kwa sababu sio wewe niko na haja na wewe, niko na haja na zile vitu ambazo unapatiana. Si Mungu asaidie mioyo yetu. Mioyo yetu kuna vile inaweza kuwa so pure, ya kwamba moyo wako unafanyika kama magnet, ya kwamba hata your meditation peke yake, unapotamani kitu Mungu anakupatia, Mungu anatengeneza njia, kwa sababu moyo wako uko sawa. The Bible spoke about Daniel, mahali tumeanza ya kwamba Daniel anaambiwa wakati ulianza kuomba, sio baada ya maombi. Daniel hakuwa amemaliza maombi ya siku 21. Biblia inasema ya kwamba wakati ulipoanza kuomba, maombi yako ilijibiwa. Na the reason maombi yako ilijibiwa sio tu kwa sababu ulikuwa unaomba. The reason maombi ilijibiwa ni kwa sababu you are highly esteemed. Wewe ni mtu ambaye mbingu inakuheshimu. Ha? Mbingu inakuheshimu. Kwa Kwa hivyo wewe ukianza kusema chochote, mbingu ina respond. Naye you can study maisha ya Danieli. The Bible says he resolved not to defile himself. Hata kama kulikuwa na opportunity ya kwenda kukaa katika meza ya mfalme, Danieli alisema hapana, mimi haja yangu sio kula nyama, mimi haja yangu sio kula vinono, mimi haja yangu ni kuweza kumfurahisha Bwana. Kuna watu wakipata opportunity hata kama inawadefile, hawajali kama wataenda kuiba kwa klabu, vipawa vyao vikiinuliwa, hajali mahali anaenda kuiba, bora tu ni pesa itaingia kwa mfuko, ni ngapi, as long as good money, hana haja na mambo mengine. Lakini Daniel alisema ya kwamba mimi haja yangu sio kwa kula kwa meza ya mfalme, nionekane pale, nikule vinono, haja yangu nimpendeze Bwana. And that is why the Bible says he was highly esteemed. Ni nini hiyo unaweza kusacrifice kwa sababu ya Bwana na useme ya kwamba I have resolved ya kwamba mimi nimekataa kuwa defiled, haijalishi napata faida gani. Haya ndiyo mambo ambayo hufanya Mungu akawaheshimu watu, akiangalia mioyo yao na nia yao. Wakianza kuitana, Mungu anasema atumiwe majibu haraka, kwa sababu huyu ni mtu ambaye mbingu inamheshimu. Watu kama Samueli, Biblia inasema kwamba neno lake halikuanguka chini. Samueli akisema Mungu akubariki, ni hivyo, baraka za Mungu zitashuka, kwa sababu mbingu ilimheshimu. Naye Samueli, unakumbuka, kabla hajakufa aliita Israeli yote, akawauliza ni nani ambaye niliguza kitu chake? Whom did I take advantage of? Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba alitembea katika unyoofu, naye Mungu akiongea neno la Samueli halingeanguka chini. Mungu analitimiza. Wapendwa, situangalie mioyo yetu asubuhi ya siku ya leo. Biblia inasema vizuri ya kwamba kama vile mtu anaangalia kwa maji ama kwa kioo, anaona uso wake, hivyo ndivyo maisha ya mtu na moyo wake. Wakati mwingine tunang'ang'ana kubadilisha nje, lakini tungeng'ang'ana zaidi kubadilisha ndani, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alisema ukisafisha kikombe ndani, nje kitakuwa kisafi. There is a way you can deal with your inside and then automatically your outside changes. There is a way you can allow God to deal with your heart. Badala ya kung'ang'ana kufunga mapepo na majini na maimuna, unazifunga matita matita, unazitupa baharini na maisha bado hayajabadilika. Kumbe ungeanza ndani ya moyo, huko ndio kuna shida. Umwambie Bwana, chunguza ndani ya moyo wangu, na kama kuna njia yoyote ya uovu Bwana ukaweze kuiondoa. Every corruption, every deceitfulness, every wickedness, every evil motive in my heart, in the mighty name of Jesus, where I don't mean what I say, even when I come before you, Lord, in the mighty name of Jesus, I desire a change of heart in the mighty name of Jesus. Can somebody open your mouth and call upon the name of the Lord this morning and tell God, I cry for my heart in the mighty name of Jesus. Search my heart this morning. Change my heart this morning. Cause me to be a person that you can do business with me, Lord, in the mighty name of Jesus, because my heart is right. You are seeking. The Bible says the eyes of the Lord, they move to and fro in the whole earth. He is looking a man with a perfect heart that he may be able to show him his power. Mungu anatafuta moyo shilaba ulio na unyofu lekabaganda. Sio kwamba Mungu hawezi kubariki, sio kwamba Mungu hawezi kukuinua, sio kwamba hawezi kupatia upako na neema ya ajabu, sio kwamba Mungu hawezi kukuaminia mambo makubwa, lakini anaangalia moyo, anaangalia moyo, anaangalia moyo. Mwambie Bwana, chunguza, chunguza moyo wangu, chunguza moyo wangu.
Shakabaganda rima rekabaganda rima zeria rekabaganda rima. Tunatafuta mambo mabadiliko ya nje, lakini mabadiliko huanza ndani. Mabadiliko huanza ndani ya moyo. Mabadiliko yakiwa ndani, Yesu akasema safisha kikombe ndani na nje kitakuwa kisafi. Rekabaganda bazeria. Tunataka mambo ya nje yabadilike, lakini Mungu anasema anza na ndani kwanza. Kila baganda baboshe rekabaganda ribabozaya